إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. في صحيح مسلم عن جندب ابن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال رجل: والله لا يغفر الله لفلان. فقال الله: من ذا الذي يتألى علي ألا أغفر لفلان؟ إني قد غفرت له وأحبطت عملك. وفي حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن القائل رجل عابد. قال أبو هريرة رضي الله عنه: تكلم بكلمة أوبقت دنياه وآخرته. Ndugu zangu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi niliyoanza nayo khutba yangu ni hadithi iliyopokewa na Imamu Muslim, hadithi sahihi. Ameipokea hadithi hii sahaba Jundub bin Abdullah radhiyallahu anhu qala, alisema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume rehma na amani ziwe juu yake. Mtume akisimulia kisa kilichotokea zama ambazo yeye kabla hajatumilizwa katika umma uliopita. Mtume anasema kuwa kuna mtu alisema, qala rajulun, kuna mtu aliyesema zamani kabla mtume kutumilizwa, wallahi, na hapa na Allah, la yaghfiru Allahu li fulani, Allah hatumsamehe fulani. Huyu anayesema ni kwa sababu ya kuwa yeye alikuwa ni mcha Mungu na huyo mwenzake alikuwa anafanya maovu. Yeye anampa nasaha, anampa mawaidha, anamrekebisha ili mwenzake aachane na maovu hayo, lakini mwenzake asiache. Mwishowe akamwambia haya maneno, akasema, wallahi, naapa na Allah, la yaghfiru Allahu li fulani, Allah hatumsamehe fulani. Faqala Allah, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, man dha alladhi yataalla alayya, ni nani ambaye anaapa juu yangu, alla aghfira li fulani, ya kuwa mimi sitomsamehe fulani. Amejuaje? Kisha hiyo ni kazi yangu, ameingilia kazi hiyo kivipi? Allah subhanahu wa ta'ala akasema, inni qad ghafartu lahu, kwa hakika mimi nishamsamehe huyo unasema kuwa simsamehe tena, unaapa. Wa ahbabtu amalaka, na nimeshaharibu amali zako zote, kwa sasa wewe ndio sitokusamehe, nitakuingiza motoni, na yeye ambaye unasema simsamehe nishamsamehe. Hadithi hii mpokewa na Jundub, lakini pia hadithi hii mpokewa na Abu Huraira. Abu Huraira akasema kuwa huyu mtu anayesema kuwa Allah hamsamehe fulani pamoja na kuapa alikuwa ni mcha Mungu. Kwa hivyo, kwa sababu ya kuwa anafanya dawa na mwenzake habadiliki, akaona basi moja kwa moja amhukumu na amkatie kauli ya kuwa huyo hasamehewi. Ndugu zangu Waislamu, Abu Huraira akasema maneno Muhimu sana kwa Muislamu kuyazingatia. Qala Abu Huraira, Abu Huraira akasema, takallama bikalimatin, aliyasema maneno, au baqat duniyahu wa akhirata, maneno ambayo yaliharibu kabisa mwelekeo wa dunia yake na mazuri yote aliyofanya duniani kwake, wa akhirata, na pia maneno hayo yakaribu akhira yake. Ndugu zangu Waislamu, hii ni hadithi ambayo maulamaa wanapoieleza wanaeleza kuwa Muislamu antakiwa hata kama Allah amempa taufik na hidaya kuwa ni mcha Mungu, ameshikamana na dini, ni multazim, lakini asifike kiwango cha kujikatia kauli kuwa yeye ashafaulu, yeye ndio mtu wa pepo, kisha akaona wenzake ambao wanafanya baadhi ya madhambi akao pia na wakatia kauli kuwa hao ni watu wa motoni. Huku ni kujiweka katika kiwango cha kibri na majivuno, ambapo Muislamu anatakiwa awe na tawadhu, unyenyekevu. Na kisha hakuna anayejua mwisho wake, bado uko hai, wajuaje kuwa mwisho wako utakuwa ni upi? Na huyo unayemsema hivyo, wajua mwisho wake ni upi? Kwa hivyo ni makosa kwa Muislamu kuchukua kazi ya Allah aifanye yeye ya kuhukumu kuwa nani wa motoni, nani wa peponi. Fadhila Allah ni kubwa sana na ni pana zaidi. Kwa hivyo haufai kuiweka kuwa wewe ndio unampa umtakaye na unamnyima mtakaye. Lakini pia hadithi, ndugu zangu Waislamu, yaonesha ni vipi mwanadamu anaweza kawa sababu ya mwenzake kusamehewa kwa kosa ambalo atamfanyia huyo mwenzake. Ndio sababu Imamu Ahmad rahimahullahu taala kwenye Usulu Sunna li Imam Ahmad akasema maneno ambayo ni aslun, ni maneno ambayo ni msingi min usuli ahli sunna wal jamaa, miongoni mwa misingi za ahli sunna wal jamaa. Akasema maneno haya matukufu, akasema wala nashhadu ala ahli alqibla, wala sisi hatushuhudilii kwa kukata kauli yeyote katika Waislamu ambaye anaabudu Allah na anaswali akielekea kibla. Mtu kama huyo huwa Waislamu msimamo wetu kuwa hatukati kauli kumhusu mtu huyo, biamalin yaamaluhu, kwa chochote atakachokifanya, bijannatin, kiwe ni kizuri, kisha sisi iwe ni sababu ya kusema kwa huyo ni wa peponi moja kwa moja hivyo, ama alichokifanya kiwe ni kibaya, wala nari, tumkatie kauli kwa huyo ni wa motoni. Ni makosa sisi kufanya hivyo. Yeyote atakayefanya chochote na bado ni Muislamu na bado yuko hai na hata amekufa akiwa ni Muislamu, Muislamu hafai kukata kauli kumhusu mtu huyo, kwa huyo ni wa peponi moja kwa moja, ama huyo ni motoni moja kwa moja. Na ni kwa sababu haujui ikhlasi yake. Hata kama ni mwema, unaona kuwa ni anafanya mema, anaweza kawa anafanya mema, lakini ndani ya moyo wake haujui yaliyomo, yaliyojificha, ya siri hauyajui. Na huyo muovu naye unayemwona kuwa anafanya madhambi, unaweza kuona anafanya madhambi ambayo unayaona, lakini haujui ni yapi anayofanya, hauyajui ya siri, ambayo inaweza ikawa sababu ya Allah kumsamehe na kumrehemu. Kwa hiyo msimamo wetu nini? Narju lisalihi, mtu mwema huwa tuna matumaini mema na yeye, kwa ajili ya mema yake tunatumaini kuwa huenda Allah akamrehemu na akamsamehe na akamwingiza peponi. Tunatarajia hivyo, tutasema hivyo. Wanakhafu alaihi, lakini pamoja na hivyo bado tuna wasiwasi na yeye, kwa kuwa huenda hatujui ikhlasi yake, huenda hatujui siri yake, lakini katika dhahir tunatarajia kuwa ni mwema. Wanakhafu ala almusii almudhnibi, na tukiona mtu ambaye ni mwovu muasi anafanya madhambi, tunahofia mtu huyo asije akapata adhabu ya Allah akifa hivyo bila kutubia. Wanarju lahu rahmatullahi, lakini pamoja na hivyo, maadamu ni Muislamu, tutarajia kuwa rahma ya Allah pia inaweza ikampata. Huu ndio msimamo wa Ahli Sunna wal Jamaa.
Ndugu zangu Waislamu, haya ni maneno ambayo huwa ni muhimu kwa kila Muislamu kuyajua. Lakini sasa haya ambayo tumeyasema ni kuhusu yule ambaye bado yuko hai na ni Muislamu. Ama yule ambaye alikufa akiwa anaamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni Muislamu licha ya matendo mabaya ambayo alikuwa akiyafanya. Ama yule ambaye amekufa akiwa ni kafir, akiwa ni mushrik, huyo hukumu yake iko wazi mbele ya Allah. Ukisoma surat Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Hii ni aya ya 72 Suratul Maida. Allah anasema hakika atakayemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na akafa bila ya kutubia dhambi lake la ukafiri na la ushirikina, faqad harrama Allahu alayhi janna, huyo Allah shamharamishia pepo, wa mawahu nar, na makazi yake yatakuwa ni motoni milele, wa ma lidhalimina min ansar, na wale makafiri washirikina watakaokufa katika hali hiyo hawatopata mtetezi kabisa wa kuwatoa motoni. Na sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa hadithi iliyopokewa na Abdullah ibn Umar, hadithi inayopatikana kwenye Sunan Ibn Majah, Sheikh Albani amesahihisha hadithi hii. Mtume alimwambia mbedui mmoja ya kuwa haithuma marakta biqabri mushrikin fabashirhu binnar, popote utakapopita karibu na kaburi la kafiri mushrik, mbashirie mwenye kaburi hilo moto. Kwa hivyo hukumu ya mtu ambaye si Muislamu na kafa kama si Muislamu, Muislamu hafai kuwa na shaka na mtu huyo kuwa ni mtu atakuwa vipi mbele ya Allah, kwa sababu Allah ashatuambia kwenye Qur'an. Ama Muislamu ambaye atakufa na tauhid na shahada, hata kama alikuwa na madhambi ama bado yuko hai na ana madhambi, huyo usimdharau, usimseme vibaya, wala usimhukumu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa pepo wala kwa moto. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze kwa njia haki na tuweze kuifuata. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Fi sahih al-Bukhari, hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari, an Ummi Haram binti Milhan radhiyallahu anha qalat, huyu sahaba anaitwa Ummu Haramin binti Milhan radhiyallahu anha alisema, sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu, nilimsikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake akisema, awwalu jaishin min ummati yaghzuna madinata Qaisar maghfurun lahum, jeshi la kwanza katika umma wangu litakaloenda kupigana vita na makafiri wa Rumi katika mji wa Kaisar, na Mtume akikusudia Madinatu Konstantinia, hilo jeshi wamesamehewa madhambi yao. Hadithi mpokewa na Ummu Haramin binti Milhan, hadithi ipo kwenye Sahih Bukhari. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, wa kana Yazidu awwala man ghaza madinata Konstantinia. Ibn Kathir anasema kwenye Bidaya Nihaya ya kuwa Yazid ibn Muawiya yeye ndiye aliyeongoza jeshi ambalo lilikuwa ndio jeshi la kwanza kupigana vita katika mji huo wa Konstantinia. Wakana fi sanati 49 au 50, na ilikuwa ni mwaka wa 49 au mwaka wa 50 hapo. Thumma hajja binasi, kisha mwaka huo huo akaongoza watu katika ibada ya hija baada ya kurejea kutoka vita hivyo ambavyo vilipiganwa huko Rum. Ndugu zangu Waislamu, hii ndio habari inayomhusu Yazid ibn Muawiya. Sasa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa maulamaa wakiangalia vile Mtume amesema kuwa hilo jeshi ambalo ndio litakuwa la kwanza kupigana mji huo wamesamehewa, na Yazid akawa ndio wa kwanza mwenye kuongoza jeshi hilo. Ikawa hadithi hii inafungamana na Yazid.
Je, utasemaje kumuhusu Yazid? Bado haitoshi kuwa tuseme kuwa huyo ni mtu wa peponi moja kwa moja, ingawa dhahir ni kuwa hadithi hii inamuhusu, lakini yeyote ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amembashiria pepo moja kwa moja ya kuwa fulani ni mtu wa peponi, sisi huwa hatuna lingine isipokuwa ni kusema huyu ni wa peponi. Lakini sasa hapa Mtume hakumtaja Yazid, lakini aliishiria ya kuwa kuna jeshi litakalopigana katika mji wa Kaisar Konstantinia, na hilo jeshi Allah atakuwa amelisamehe. Kisha ikapatikana kwa jeshi hilo ilikuwa ni Yazid ndio mwenye kuongoza jeshi hilo, na pia alishiriki katika vita hivyo. Anasema Imamu Dhahabi hivyo hivyo pia ya kuwa Yazid ndio wa kwanza kupigana vita hivyo, na hata katika jeshi hilo alikuwemo sahaba Abu Ayyub al-Ansari katika Siyar A'lami Nubala juzu ya 4 ukurasa wa 484. Ndugu zangu Waislamu, lakini pamoja na kuwa Yazid yeye ndiye aliongoza vita hivyo, vita ambavyo Mtume alitabiri na vikatokea, lakini Yazid yeye alikuwa ni mfalme aliyeteuliwa na babake kabla ya kufa, ambaye ni Muawiya bin Abi Sufyan, na kisha baada ya babake kufa moja kwa moja akawa yeye ndio sasa mfalme baada ya babake. Katika uongozi wa Yazid kulifanyika mauaji mabaya zaidi ya Waislamu, kulifanyika maovu makubwa zaidi katika Uislamu ambayo ukiyazungumzia kwa hakika unasikia maumivu makubwa zaidi ukiwa na imani. Mwanzo kabisa wa ufalme wake, katika utawala wake, ndio aliuliwa mjukuu wa Mtume Hussein ibn Ali sibti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam rehanata. Ingawa hatusemi kuwa Yazid ndio alichukua panga akamkata shingo akamuua, lakini Hussein aliuliwa katika ufalme wake, na sababu ya kuuliwa ni masala ya kisiasa, uongozi. Jeshi ambalo lilimuua Hussein lilitoka Kufa, Iraq. Kufa, yule gavana huko, wali wa huko, alikuwa anaitwa Ubaidillah ibn Ziyad. Yeye ndo aliamrisha jeshi hilo litoke liende kupambana na Hussein, na wakakutana na Yazid ya Hussein mahala panaitwa Karbala, na ndikawa vita vikaanza pale, na Hussein akauliwa pamoja na familia yake kubwa zaidi, ambayo ni familia ya Mtume. Yasemekana kuwa kuna jamaa anaitwa Shamru ibnu Dhi Jawsham, huyu ndio aliyemuua Hussein. Lakini ilikuwa yote hayo ni katika utawala wa Yazid, na hawa waliomuua walikuwa ni katika wafasi wa Yazid, wanamuunga mkono Yazid. Jambo hili ni jambo ambalo lilitia doa zaidi utawala wake. Lakini pamoja na hivyo, tukio la pili baya zaidi kutokea katika ufalme wa Yazid ni mawqi'atu al-Harra. Mawqi'atu al-Harra, hili ni tukio ambalo lilitokea mji wa Madina, ikawa sababu hivi ni vita hivyo jue ambavyo vilipigana ndani ya mji wa Madina, jeshi la Yazid na wale waliokuwa na keti pale Madina, mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu ya hivi vita ni nini? Sababu ya hivi vita ni kuwa wale watu wa Madina walijitoa katika bai'a ya Yazid, wakasema sisi hatumuungi mkono Yazid wala hatutambui uongozi wake. Sababu nini? Ni kwa sababu ya kuwa walipata habari kuhusu kuwa Yazidi anafanya maovu mengi sana, ikiwemo kunywa pombe, hajali kuhusu swala, yatahawana ni swala, wayashrabul khamr. Na pamoja na hivyo ikawa lile tokeo la Hussein ibn Ali kuuliwa pia lilikuwa katika uongozi wake, na hakuchukua hatua yote ya kuwa kuna watu wamemuua, labda aoneshe kuwa yeye haungi mkono jambo hilo, kwa hivyo awakamate, awalipize, awasimamishe hadi. Hakufanya jambo lolote kama hilo.
Kwa haya ni mambo ambayo yaliwatia zaidi machungu wale watu wa Madina, wakajitoa katika uongozi wa Yazid. Yazid akatuma jeshi huko. Jeshi hilo lilipofika mahala panaitwa Harra, mantikatu Harra, vita vikaanzia hapo ndani ya mji wa Madina, ilikuwa ni upande wa mashariki wa Madina. Basi maswahaba wengi waliuliwa na watoto wa maswahaba wengi waliuliwa, tabi'in wengi waliuliwa, watu wema. Vita hivyo kwa hakika katika historia ukivizungumzia mtu anatamani kulia vile damu ilimwagika ya watu watukufu katika umma huu, lakini ilikuwa ni Yazid ndiye sababu kubwa ya jambo hilo kufanyika. Kiongozi wa hilo jeshi ambalo alilituma Yazid alikuwa anaitwa Muslim ibn Uqba. Sasa kwa sababu hiyo, ndugu zangu Waislamu, ukiangalia ile hadithi ambayo tumeisoma ya kuwa Yazid ndiye aliyepigana vita vya Konstantinia, lakini ukiangalia haya maovu yaliyofanyika katika ufalme wake, inakuwa unashindwa umzungumziaje huyu Yazid. Suila Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi Majmu'il Fatawa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala aliulizwa kwenye Majmu'il Fatawa an Yazid, kumuhusu Yazid. Je, wasemaje Sheikhul Islam kumuhusu Yazid? Faqala rahimahullahu ta'ala, akasema Sheikhul Islam Allah mrehemu, la nanqusu fihi wala nazid, sisi hatusemi chochote ambacho itaonekana kuwa tumepunguza ama hatuzidishi chochote ambacho tutakuwa sisi tumesema. Naqulu kama qala Allahu ta'ala, sisi tunasema kama alivyosema Allah kwenye Qur'an, ala la'natullahi ala dhalimin, tambueni ya kuwa laana ya Allah iko juu ya wale madhalimu. Na hii ni aya ya 18 kwenye sura Hud. Thumma qala rahimahullahu ta'ala, kisha hakuishia hapo, Sheikhul Islam akasema wala nuhibbu, lakini pamoja na hivyo hatupendi an nal'ana ahadan bi'ainihi, kumlaani mtu mahsusi ya kuwa fulani alaniwe ama amelaaniwa, hilo tufanyi. Lakini kusema kwa jumla ya kuwa wanaofanya maovu ya kidhalimu hao ni watu ambao laana ya Allah imewashukia, hilo Allah lilisema na tutasema hivyo. Na baada ya kusema hivyo hatuzidishi zaidi hapo kwa kusema kwa sasa huyu Yazidi kwa hivi na hivi na hivi, na wala tupunguzi kwa hiyo aya, tunaiacha ilivyo. Na ndio sababu pia Sheikh Saleh Ibn Fauzan Al-Fauzan rahimahullahu ta'ala aliulizwa swali hilo hilo, akaambiwa fadilatu Sheikh, ma mawqifu ahli sunnati wal jamaati fi Yazid, ni upi msimamo wa sawa wa ahli sunna wal jamaa kumuhusu Yazid? Faqala rahimahullahu ta'ala, akasema Allah mrehemu. Na haya ni maneno ambayo yako katika fatawa durusi alilmiya wa liqaati maftuha. Akasema Allah mrehemu ya kuwa naqulu kama qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, tunasema kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kumuhusu Yazid. Alisemaje? Qala Sheikhul Islam alisema la yusabbu wala yuhabbu, Yaziid Ibn Muawiya hafai kutukanwa tukamlani, lakini pia hafai kupendwa, bali natawakaf, bali sisi tunachukua msimamo wakati na kati ya kuwa hatusemi baya wala zuri kumuhusu Yazid, tunaacha hivyo hivyo kumwachia Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayemhukumu. Ndugu zangu Waislamu, huu ndio msimamo wa Ahli Sunna wal Jamaa kumuhusu Yazid, na nadhani pia nilizungumzia kuhusu msimamo wa Ahli Sunna wal Jamaa kumuhusu Muawiya siku ya Jumatano. Kwa nini tunasema mambo haya? Ni kwa sababu ni mambo ambayo yana utata zaidi katika Uislamu, hasa hasa yanapozungumzwa na Mashia. Lakini sasa sisi tunasema hivi ili Muislamu anaposikia yanazungumzwa mambo haya aelewe msimamo sahihi kuhusu watu hawa, hasa hasa akizingatia dalili ambazo zimezungumzia masala haya, dalili sahihi. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala asijalie miongoni mwa wale wanaosikia mema na wanafuata. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.